Habari ewe mpenzi mtazamaji wa Vijana Power TV, ni mimi mtangazaji wenu Salha Ramadhani. Leo tena kwenye harakati zetu za kitaa tumetembelea maeneo ya Mkolemba, mtaa wa Amani. Tumekuja kuonana na mjumbe wa mtaa huu wa Amani, tuweze kujua mambo mawili matatu ya mtaa wake, tuje kujua changamoto anazozipitia, pia raha, faida, hasara na mambo mengine mengi mengi. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya Vijana Power TV ili uweze kupata matukio mbalimbali katika channel yetu.
Vijana Power.
Habari yako mama?
Habari yangu nzuri, sijui wewe.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na majukumu.
Ah, nashukuru nishapoa.
Sisi ni Vijana Power TV. Leo tumetembelea katika mtaa wako kuweza kujua mambo mawili matatu. Wakati nakuja nimeweza kuulizia kwa mjumbe nikaambiwa wewe ni mjumbe, ni kweli?
Mimi ndo mjumbe wa shina namba 3 mtaa wa Amani.
Oh, sawa, vizuri sana mama. Tungependa kujua ni vitu gani ambavyo unavipitia katika kazi yako ya ujumbe, yaani nikimaanisha kwamba changamoto ambazo unazipitia kwenye kazi yako hii ya ujumbe.
Changamoto zipo za hapa na pale, lakini ni kawaida. Kwanza mjumbe mara nyingi huwa hatulali inapotokea tatizo, wizi, aidha watu wamegombana, unaamshwa usiku, lazima ukasuluhishe kesi. Ikishindikana basi kesi inaenda mbele.
Na unapambana vipi swala ambao unakuta inakuja kesi usiku wa manane wakati huo umelala na mumeo? Je, mume wako analipokea vipi hilo swala?
Yeye kwa kuwa akashajua mimi mke wangu ni mtu kiongozi katika mtaa huu, basi inabidi akubaliane nalo. Naamka kama naruhusiwa kutoka, basi naweza nikatoka kwenye eneo la tukio nikaenda nikamaliza hiyo kesi, inawezekana.
Sawa. Na vipi unapokuwa unaletewa kesi kubwa, kesi za kiume, kesi nzito ambayo na wewe ni mtoto wa kike, unaweza kustahimili vipi kesi kama hizo?
Sasa hapo anayeitwa kiongozi yoyote, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, lazima kiongozi aheshimike. Kwa hilo kwanza nashukuru naheshimika katika mtaa wangu, na naheshimika kwa wanaume, kwa wanawake, kwa vijana, kwa masela, wote nashukuru wananiheshimu. Unapotokea na tatizo lolote, huwa ninapofika kwanza wananyamaza kimya na wananisikiliza na maamuzi gani ninayotaka kuyaamua kwa muda huo.
Okay, sawa. Unaamini vipi ama unaonaje kwamba watu wameamua kuchagua wewe kuwa mjumbe wao na sio mtoto wa kiume? Yaani kuna kitu gani watu ambacho wamekiona kwako? Ni kwamba unaweza kuficha matatizo ama ni upendo wa watu tu wamekuchagua ama una vigezo vya kuwa kiongozi?
Vigezo kwanza naweza nikasema nashukuru Mungu. Maana ya ujumbe, uwe na nidhamu, uwe mkarimu, uwe mtu wa kupenda watu na usiwe mtu ambaye mbabaifu. Hicho ndo ninachoshukuru. Kila mtu mimi wangu, haijalishi huyu nimpende au nisimpende, hapana. Alafu sina makando makando, yani jambo lolote huwa nalinyosha linakuwa sawa kabisa. Kila mtu anapata haki yake katika hali ya usalama, na ndio maana tunaambiwa wamama tunaweza. Yani mama kama mimi ni mama wa pili katika siasa naiweza, kwa sababu hata Mama Samia na yeye ni mwanamke anaweza haya majukumu, na mimi kadhalika naiweza hiyo nafasi, na ndio maana nimechaguliwa na wananchi na nawatumikia kwa hali nzuri na wananikubali.
Safi sana. Je, inapotokea ile changamoto kwamba wewe ni mjumbe, unaletewa kesi ndani kwako, mtu amegombana na mkewe, ni kesi ya wanandoa, si ndio? Inapotokea na wewe una kesi nzito na mumeo na wewe ni mjumbe, je, unajitatua mwenyewe ama na wewe kuna sehemu unaipeleka?
Mimi sasa hata mimi nina viongozi wenzangu ambao naweza tukakaa chini tukaliongelea swala hilo likaenda sawa, kwa sababu kila ngazi ina wakubwa wake. Kwa hiyo hata mimi na wakubwa wangu ambao naweza nikakaa nao nikaongea nao na jambo langu likaisha.
Safi sana. Je, toka umeingia kwenye mambo haya ya siasa, mambo ya kiserikali, ni kitu gani ambacho wewe kimekufanya mpaka labda unatamani siku hii kazi usiweze kuiacha ujumbe? Ni faida gani unaipata wewe ukiwa kama mjumbe?
Faida ninayoipata kubwa ni heshima. Naheshimika, Pili ninayoipata sio kama labda napata mshahara, silipwi, sina anayenilipa, ila heshima tu ninayoipata naridhika nayo.
Kwa hiyo ina maana hii ni kazi ya kujitolea.
Ya, hii kazi ni ya kujitolea, sio ya kulipwa. Ni kazi ambayo haina mshahara.
Na kitu gani ambacho kilikufanya ama kilishai kukutokea katika kazi yako ukatamani huu ujumbe uache, ujivue kabisa na usiendelee tena?
Siku nilienda kuamua ugomvi, Wakurya wanapigana. Yaani kitendo cha kufika tu pale walivyoniona mjumbe yule, aisee, walinitoa mbio. Wakaniambia mjumbe ishia huko huko. Unaona, mimi mjumbe. Nikasema mimi nimekuja kesi hii swala lote linaisha. Wakasema yani hapa ukija na wewe tunakupasua. Sasa nikiangalia nakuta watu wamefanyaje? Washapasuana, huyu anavuja damu, huyu anavuja damu. Mjumbe walinitoa mbio na mimi wacha nitoke mbio stendi ya kwanza nyumbani.
Kwa hiyo ulikimbia?
Ya, nilitoka mbio nikasema ujumbe sitaki tena.
Hatari sana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo kazi kesi ikawaje?
Ilienda ile kesi ikaisha kwa kweli, kwa sababu mmoja alikimbia, wenyewe walivyokimbia mmoja hapo akikimbilia polisi, polisi wakaja wakaamua ile kesi, wakawachukua wakawaweka ndani, wakahojiana kwa sababu walikuwa ni familia, wakamalizana. Lakini kwa kweli siku ile sikubaki kukaa nyuma, nilitoka mbio.
Kwa hiyo ulitamani ama ulituma tayari meseji, barua ya maombi kwamba unataka kuacha kazi, au ulijifikiria tu mwenyewe ndani kwamba na hii kazi sasa mimi naona inanishinda, iko siku na mimi nitauawa?
Hapana, sikuja kuacha tena. Niliona tu zile ni changamoto kwa sababu za kazi. Nilivyokuja kuona baadaye nikakaa nikapata jibu la kuwa hili ni changamoto za kwenye kazi, ukiwa kiongozi lazima ukutane na misukosuko kama hiyo. Nikaachana nayo, nikawa naendelea kama kawaida.
Asante sana. Je, hujawahi kupata changamoto yoyote ya mwizi kuuliwa mtaani kwako?
Hapana, kwangu mimi hajawahi kuuliwa mwizi, hajawahi.
Na ikitokea, je, unaruhusu mwizi kuuliwa ama unasemaje kama serikali?
Itabidi sasa nitakapomuona mwizi kakamatwa, inabidi lazima sheria, mwizi kisha kamatwa kwenye eneo lako na umemhakikisha ni mwizi kaonekana, inabidi upige simu kituoni waje wamchukue kiusalama zaidi. Hauruhusiwi kumwacha mwizi auawe katika mtaa wako.
Vijana Power.
Tofauti na ujumbe, wewe ni mama wa nyumbani, si ndio?
Hapana, mimi mjasiriamali na shughuli zangu mwenyewe nafanya na biashara zangu mwenyewe nafanya. Yaani ujumbe kama vile ni jambo ambalo la kutumwa tu kikawaida kiserikali.
Sasa inatokea wewe upo kwenye shughuli zako za ujasiriamali, alafu kuna kesi imekuja. Je, unaitatua vipi?
Naenda.
Unaacha kazi unaenda kutatua kesi?
Yes, ndio kazi yangu niliyoichagua.
Okay, sawa. Wewe ni mama wa familia, si ndio?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Unaishi pamoja na mumeo, si ndio?
Yeah, naishi na pamoja na mume wangu.
Okay, sawa. Watoto na hapa ndo unapoishi?
Kwa hiyo naishi maeneo haya.
Unaishi maeneo haya haya.
Na watoto nao hapa.
Okay, sawa. Asante sana kwa ushirikiano wako. Una neno moja la kuambia watazamaji, wananchi wako watakapokuangalia mjumbe wao, wape neno moja.
Napenda kuambia wananchi wangu nawapenda sana na nitaendelea kuwatumikia na mniamini na kazi iendelee, tumchague Mama Samia Suluhu Hassan.
Vijana Power.
Asante mpenzi mtazamaji wa Vijana Power TV. Tulikuwa hapa na mama yetu kipenzi, mjumbe wa Mkolemba mtaa wa Amani, mama watatu almaarufu. Tulikuwa naye ametueleza machache kuhusu mtaa wake, kuhusu kazi yake, changamoto, faida, hasara na jinsi gani anaweza kuihandle familia pamoja na kazi. Hivyo basi, usisahau kusubscribe na comment hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali zinazozidi kuendelea. Asanteni. Ni mimi mtangazaji wenu Salha Ramadhani. Asanteni.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.